Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Mashariki, Kati, Kusini mwa Afrika na Finland, Dkt. Timothy Ndambuki amepinga mpango wa serikali ya kitaifa kutoza ushuru makanisa na kuwataka wabunge kufikiria sana na kujadiliana kabla ya kuupitisha mswada huo kwenye bunge la kitaifa.
Mundu ula utwaie muswada mbungeni ayasya kanisa uivae koti, ayumbe maivitukithya muswada usu mesilye muno na ethwa ni koti w'o ni koti ungi uilye ata we kanisa.
Askofu Mkuu alidokeza kuwa sadaka na fungu la kumi hutolewa na waumini kwa moyo wa kupenda na haoni haja ya kuyatoza makanisa ushuru, pesa ambayo wanaitumia kuwalipa wachungaji na pia kuendeleza miradi tofauti ya kanisa.
Ikanisa ikũnaa viasala. Matulei mbesa isu tusisye life ya syana sya pastor na pastor na mapasta ala makwa matia syana. We should not be taxed. Kwoou mavathũkanie yo nĩ kanisa ya mũthemba mwaũ yĩla yaĩle umya koti. Ethwa ve ya mũndũ aĩve koti.
Alisema kuwa majukumu ambayo kanisa limejitwika ni sawa na kusaidia serikali mahali haiwezi kufikia kama vile kutoa ardhi za kujenga shule, kusaidia kujenga madarasa iwapo wamefadhili shule, kuwasaidia watoto wasiojiweza na yatima kupata elimu, akiitaka serikali kutofautisha ni makanisa yepi yanayopaswa kutozwa ushuru kwani makanisa ya kweli ni ya jamii na siyo mtu binafsi.
Silikali ndianĩa kundu kw'onthe, ti mbua, ona mbua ndianĩasya. Yeah? Na kundu kula kwĩ gaps, nivo religion syũkaa katĩ ikausuĩĩsya manya.
Aidha, Askofu Mkuu alisema kuwa asilimia 70 ya shule zimefadhiliwa na makanisa na iwapo makanisa yameimarika na kuanzisha miradi ya kibiashara au kuzalisha mapato, yanaweza kutoa ushuru kama vile yamekuwa yakifanya, lakini siyo sadaka inayotolewa na waumini siku ya Jumapili. Hiyo siyo biashara.
70% ya schools education in Kenya is sponsored by the church. 30% ni social DEB and others. Isn't that not a big wrong? Even our investments, twaiva VAT, VAT ĩtĩiva, tuyũlea kĩla kĩndũ. Ĩndĩ vaikongelwa koti ũngĩ. Twaiva VAT tũyaka mbesa ila ingĩ iekwe, we also give back to the community.
Haya yanajia siku nne tu baada ya viongozi wa makanisa kutoka kaunti ya Migori wakiongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la PEFA kupinga mpango wa serikali kutoza makanisa ushuru.
You cannot tax an offering and a tithe that is given in a church on a Sunday or a weekday.
Askofu Mkuu Dkt. Timothy Ndambuki alizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Woyani, eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, alikoandamana na askofu wa ABC maeneo hayo, Askofu Dkt. Meshack Mukwilu, ibada iliyohusisha hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
Ĩsyĩtwanĩ ya Asa, na ya Mwana, na ya Veva Mũtheu. Yasya, to the glory of God, ABC Woyani was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East, Central and Southern Africa, and the Chairman NCCK on the 22nd September 2024. And I want to declare this house of God opened and dedicated within the year of the Lord.
Caro Christopher, Undugu TV.